Lakini baadaye unakuta huo mlango umefungika, unakuta ya kwamba umezuiliwa. Kwa nini Mungu afungue mlango wa wewe kusoma, lakini mlango wa kazi ukose? Kwa nini Mungu afungue mlango wewe uishi maisha mazuri, baadaye mashida yaanze? It's not God. Bwana asifiwe sana. Mungu hakutuleta katika mji, hakufungua mlango katika mji huu tukuje tuteseke, lakini shetani anazuilia. I don't know how many people have experienced this. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome hii scripture, naona tumeletewa hapa. I wanted just to quote it, but let me read it. Hebu soma kwa screen, nasema nini? For a great and effect door has opened to me, and there are many what? Siweke na Kiswahili waelewe vizuri. I want us to pray for door. Tuombe tu Mungu afungue mlango. Inasema 1 2 3. Kwa maana mlango mkubwa umefunguliwa kwangu kufanya kazi yenye nini? Niulizie jirani yako, ile mlango ilikufungukia, ile kazi unafanyanga kweli iko na matunda kweli? Si niangalilie huyo mwingine kama huyo akuangalie. Muulize, ile kazi unafanya iko na matunda kweli ama ni mahasara, mashida? Mungu akakufungulia mlango wa kuolewa, lakini ile matunda unapataka, ulize jirani yako kama iko sawa. Ile mlango Mungu alikufungulia wa kufanya kazi hata hapa kanisani, Mungu amekupatia tu hata kipawa. Mungu amekufungulia mlango wa kipawa, lakini kweli unafanya kazi inakupatia matunda? Haya, tusome inasema nini, tuendelee. 1 2 3. Nako huko kuna adui mwingine, wengine, wengi. Kuna adui mmoja, wengi. Adui, someni hii Kiswahili vizuri. Kuna adui mmoja lakini wengi wanaofanya. So kuna adui wanaokupinga. Kuna Mungu alitufungulia mlango tukuje kwa hii mji, lakini adui wengi wanatupiga. Hii ndiyo mateso tuko nayo. The Lord opened the door for your life. Mungu alifungua. Na kwa sababu Mungu alifungua mlango, I want us we go for that door. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So kuna adui alikuzuilia, kuna adui alikufunga, kuna adui aliweka mpaka, kuna adui alisema hautafaulu. Hey, Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Kuna watu ambao wanastahili kuolewa na mlango wao, tuseme vile wanasemaga laini yao imeachiliwa. Ni kweli ama si kweli? We, Bwana asifiwe. Angalia jirani yako mwambie laini yako iliachiliwa kitambo. Lakini inakatwa tu. Adui ana make sure ya kwamba amekata laini yako. Unajua wale wa laini wanasemaga line, line, line. Nasikia laini imefanya nini? Hallelujah. The same Paul, Second Timothy, the second Corinthians chapter number 2 verse 12 inasema hivi. Second Corinthians chapter number 2 verse 12. I want us to read that one. Inasema nini? 1 2 3. Furthermore, when I came to Troas to preach Christ gospel, and a door was open To me. By who? So who opens the door? Who opens the door? Kwa hivyo ni Mungu huwa anafungua nini? Siuangalie jirani mwambie ni Mungu anafungua nini? Si jirani, si neighbor. Ni nani huwa anafungua nini? Kwa hivyo tunataka tuombe Mungu, na ndiposa mlango wa Mungu ukifungwa. Na si kusema ya kwamba mimi nasema ya kwamba ule mlango Mungu amefungua hakuna mtu awezaye kufunga. Ni kweli. Lakini adui ambao tumemuona amekuzuilia. Adui anazuilia usipitie ule mlango. Si kusema Mungu anafungaga mlango, ni adui anakuzuiliaga. Mmenielewa sasa? Mwathani agocwo. Wacha kukaa hapo ati Mungu ule mlango ambao amefungua. Ni kweli uko wazi. Wewe kwenda nchi za nje ni sawa, uko wazi. Wewe kubarikiwa iko wazi mlango. Mungu alifungua mlango. Lakini shetani anakuzuilia. Amen. Ndiposa sitaki ukae chini, nataka ukasirike. Kama utaweza kukasirika itakuwa vizuri. Bwana asifiwe sana. Revelation chapter number 3. Twende Revelation chapter number 3. Naona ameweka na Kiswahili, tusome hii kabla hajaondoa. Basi nilipofika Tola kuhubiri injili ya Kristo na kukutana na kukuta kwamba Bwana alikuwa amenifungulia nini? Bwana alikuwa amefanya nini? Kwa hivyo tayari Mungu alifungua mlango wa wewe kuja katika mji huu. Woo! Mungu alifungua mlango wa wewe kufika mahali Mungu, tayari mlango ulifunguliwa. Kwa hivyo kufika alikuta this was an open door for God. Ni Mungu alifungua mlango. May the Lord do it to you in the name of Jesus. The next level you are going, the next month. Mungu awe amefungua mlango wa next month. Hey, Bwana asifiwe. Mwezi wa Machi unaisha ni sawa, lakini next month, next week Mungu afungue mlango wa wewe kubarikiwa, wa kanisa hili kuinuliwa, wa hii madhabahu kuinuka kiwango kingine katika jina la Yesu. Are we together? Are you getting something? In Revelation chapter number 3 verse 8. Verse 8. 3 verse 8. Inasema nini? 1 2 3. I know your work. See, I have set before you an open door, and no one can shut it. For your little strength, I have kept my word. You have kept my word, and you have not denied. Ulize jirani yako, umekuwa ukifanya nini? Nayajua, ni Mungu hapa anasema kwanza, nayajua matendo yako. Tazama, nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa. Kwa hivyo mlango, angalia jirani yako mwambie mlango. And let's do the demonstration kidogo. Hii nitumie hii mlango. Bwana asifiwe sana. Si imefunguka, tutafunga tu, usijali. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome vile hii scripture inasema. Si ni sawa? Inasema, nayajua matendo yako. Angalia jirani yako mwambie thank you for the work you are doing. Na kama hakuna kitu unakuwa ukifanya, Mungu akukumbuke. Lakini kwa wale wamekuwa wamefanya kazi ya Mungu, Mungu anawakumbuka. Inasema hivyo, tazama nimeweka nini? Mlango mbele. So mlango umewekwa mbele yako hapa. Ule ni mlango. Mlango wa kufaulu uko wapi? Mlango wa biashara uko wapi? Mlango wa kuinuliwa uko wapi? Mlango wa kubarikiwa uko wapi? That is your door. Mlango wa kuolewa. Mlango wa kwenda katika nchi za nje wale wanataka kwenda. Hiyo ndiyo mlango wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mlango uko mbele yako. Uliofunguliwa tayari umefunguliwa. Kwa hivyo kuna mlango unaweza kuwa mbele na umefungwa. Na kuna mlango kama huu sasa na umefanya nini? Umefunguliwa. Wala hakuna awezaye kuufunga. Kwa hivyo unaweza kuwa hapa. Angalia jirani yako mwambie unaweza kuwa hapa. Mlango umefunguliwa lakini umekaa chini.
Mlango unaweza kuwa umefunguliwa, lakini uko shughuli zingine. Wewe uko kwa shughuli zingine. Tayari Mungu amefungua mlango. Bwana asifiwe sana. Mwingine mlango umefunguliwa, tayari amelala. Mwingine ni visababu, mimi sijui, mimi sijui. Lakini Mungu alifungua mlango mbele yako. Najua naweza kufika hata kwa mlango. Mlango umefunguliwa mbele yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini nikifika kwa mlango, nijipatie shughuli, nibadilishe. Mlango uko mbele yako, mlango. Si ningepitia. Lakini nikifika hapa, pata mtu wa kuinterrupt, story nyingi. It's during the night and I was seeing ya kwamba tulikuwa watu wengi kwa highway. I'm praying God to help us. Niliona super highway na tunaenda speed. Tukaenda, lakini tukakuta ya kwamba kuna demonstration na hatuwezi pitia hiyo njia. I want us we pray. Barabara tayari iko clear. Lakini demonstration. What happened to demonstration? Ilifanya tubadilishe njia zote. Kuna mtu aliniuliza kwa barabara, umepitia wapi? Nikamwambia hii gari yangu inapitaga kila mahali. That was the funniest thing. I don't forget that thing. Ati ninama hivi, ikainama hivi, ikatokea. That's a funny thing. Look at your neighbor, mwambie that is a funny. Lakini demonstration ziko mbele yetu. Zinazuilia. Ujue demonstration yote hauwezi pita. Inazuilia watu. Inafanya jam ingie. So people look for alternative. Look for alternative. Na gari zote zimesimama. Nilikuwa narudisha reverse ili niweze kuturn. And I was very serious. Was going reverse, nikarudi reverse, nikaturn gari yangu. Na nikaingia mahali ambapo siwezi kuelezea. But finally niliona nimetokea the other side. Highway, the same highway. So there are diversions ambazo zitakuja. Milango tayari imefunguliwa, lakini kuna vizuizi. And I'm telling you that what I was saying in the night, because we prayed on Monday so much. So leo nikaanza kusema, oh, hii kitu bado haijamalizika, lazima tudeal nayo. Tunadeal na demonstration zote, tunadeal na barriers zote, tunadeal na adversity zote. Hizo ni adui ameleta. Demonstration ni adui ameinua. Na tayari mlango tumefunguliwa. Lakini shetani ameinua vitu vya kuzuilia tufanye diversion. Though they are, Mungu atafanya njia, lakini lazima deal na hizi obstacles. Hazitatuzuilia. By the power of God lazima tuinuke, lazima tupite hizi njia. Na ndipo naambia, and this is what I'm getting, and I'm praying God. I'm praying God to help me. Naomba Mungu atusaidie. Naomba Mungu atusaidie. Ninaomba kile Mungu ameweka katika moyo wangu. Kilikuwa kizito sana. I'm still digesting it. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. I'm still digesting it. It's very hard. Sababu we need to pray. We need to pray. Some of us mmezuiliwa. Milango yenu Mungu alifungua. Lakini ilizuiliwa. Ilizuiliwa. And it's not a joke kwamba mlango ulioachiliwa kwako kuondoa adui ni kazi kubwa sana. We, salimia jirani yako, mwambie, salimia mtu, muulize, si ni kazi kubwa sana? Eh? Now, allow me now to close. Mimi tu nilikuwa nimefungua. Bwana asifiwe sana. So this is the thing, brethren. Kama ameanza duka, wewe ulikuwa uanze duka mahali na Mungu akafungua mlango, for example. Unaweza amka hivi umtoe? We, tuongeeni ukweli. Unaweza amka saa hizi utoe mtu huyo? Hapana. Ama opportunity yako ya kwenda nchi za nje na Mungu alikuwa amefungua mlango, lakini mwingine akaingilia. Ujue hiyo nafasi kuja tena, ni kweli mlango umefunguliwa, but the person to connect you, It's a very hard thing. Very hard thing, brethren. Naomba leo kuwe na mtu atakayeinuka aseme enough is enough. Mlango nilifunguliwa. Mlango niliyofunguliwa, huo mlango lazima niupitie kwa jina la Yesu. Lazima niupitie kwa jina la Yesu. Ile mapepo wamewekwa wa kudemonstrate, ile mapepo yamewekwa ya kunizuilia, ile mapepo imewekwa ya uchawi, ya uganga, ya maneno, leo tunaiangusha kwa jina la Yesu. Hii kanisa linastahili kuwa limejaa, lakini mlango, Mungu alikuwa ananiambia mlango nilifungua, lakini adui alisimama kuzuilia watu. Resources za hii church ziliachiliwa, lakini adui alisimama. Mlango tayari umefunguliwa, wakuweze kufunika hapa, wakuweze kununua hizi wanja zote, lakini shetani alisimama. Shetani alisimama. Niulizie jirani yako, ni wapi shetani alisimama? Ni mlango gani? Siangalie jirani yako, mhubirie tu kidogo, muulize ni mlango gani Mungu alifungua. Surely, is it your level? Is it your standard? Kuna mlango Mungu alifungua mahali. Hiyo mlango ndio nataka to claim back. Lazima adui aondoke, kwa sababu ni Bwana alifungua mlango, na huu mlango umewekwa, wala hakuna awezaye kufunga. Hakuna mtu ataufunga. Kwa hivyo as long as utazuiliwa. Hey, Bwana asifiwe sana. Tuseme huyu brother ako hapa, si ni kweli? Wewe, Bwana asifiwe sana. Ngoja nitumie brother sababu tuko na yeye. Sasa hii mlango imefunguliwa, si ni kweli? As long as nimemshika, enda, jaribu kwenda. As long as nimemshika, hawezi enda. Anajaribu kuvuta, anaenda step moja, tunamrudisha mbili. Anaenda mbele, anaona kama atatokea. Anaona, halafu anashikwa. Mwaka inaisha, mwaka ya pili inaisha, mwaka ya tatu inaisha. Si kusema ya kwamba hajaona mlango. Hata kuna mtu anamwambia, oh, mimi mlango iko sawa, kila kitu iko sawa, wewe kuja. Lakini hana nguvu ya kujitoa, anavutwa. Pasi yake inamzuilia. Mapepo yanasema aendi. Haenda wapi? The door has been closed. Si kusema imefungwa, mapepo imemshika. Mlango iko pale. Mlango iko. Si kusema mlango haiko. Lakini ni devil, shetani. Shetani ameleta vituko zake. Amemfunga mahali. Ameleta accusation. Ameleta distraction. Bwana asifiwe sana. The same person anaweza kuwa sasa, simama tu hapo. Anaweza kuwa ya kwamba mlango amefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani na yeye ametokea this side, kuja tu kama unakuja. Alafu tunakutana hapa. Bwana asifiwe sana. Anakuta kizuizi kimewekwa. Mlango si umefunguliwa bado, lakini kizuizi kiko. Haendi mahali. Kizuizi kiliwekwa. Bwana asifiwe sana. Kizuizi kiliwekwa. Secondly, anaweza kuwa amefika alafu anakuwa diverted. That is how the devil does to us. Anakuwa diverted. Bwana alifungua mlango. Sasa niambieni huyu sasa kurudi kwa mlango wake. Maisha yake kabla atafute ule mlango tena. How many years will cost? Mniambie ni watu wangapi walistahili kuja CFF Kimbo walipelekwa kwingine. Na mniambie ni nyamaze. Wanatoa sadaka kwingine na wanastahili kutoa wapi? Wanastahili kusupport wapi? Wako wapi? Mimi sina shida na mahali wako, lakini hawastahili kuwa huko. They are there illegally. They are not legal to be there. Ni kweli ama si kweli? Wanatoa hata pesa mahali ambapo hawastahili kutoa. But they were diverted. Sababu shetani aliwasimamia pale akawa divert. Wengine walikuwa wakuje kwa hii mji, wakadivertiwa wakaenda Kenyatta Road. God did not confuse us.
when he was bringing us to this land. God was not confused. Mungu alituambia with my wife, go to Nairobi. Not the outskirts, si mbali sana Nairobi. Bana. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na Mungu, na nakwambia shetani alileta. Tulienda mpaka na huku Gatukuyu kutafuta. Tulikuwa tukifungua kanisa na huku Gatukuyu, sijui Kiamwangi huko. Ndio tukafungua church. Tumeenda. Bwana asifiwe sana. Nataka uangalie, tukaenda mpaka Kahawedani, tumezunguka huko. Uniambie kama ningepatana na nyinyi kama ningeenda Kahawedani. Lakini Mungu alijua kuna wale watu ambao ninaleta. Bwana asifiwe sana. Na hakufungua mlango huko. Siku ile niliambiwa, nilikumbuka tulifika pale, tukazunguka hiyo town kidogo. Tukaangalia tukasema, akaniambia, nakumbuka at that time he was overseer, akaniambia, oh, ukuje kesho utafute nyumba. Nakwambia hata kuzunguka mara ngapi. Nilipata nyumba immediately. Hizo zingine zote tulienda hatukupata nyumba hata moja. Ile mlango Mungu alifungua, alafu Mungu afunge. Alafu mtu mwingine afunge mlango. Mnaona kama iko sawa? Shetani akataka kufunga mlango wa hii mji tusikue huku. Tukaenda mpaka hasara, tukaenda an extra mile. Amen. Mnanielewa sasa? Hii mlango inasema hivi: ninajua kwamba una nguvu kidogo. Kanisa. Tusome zote. Ninajua kwamba una nguvu nini? Lakini umelishika nini? Simshike neno. Kile kitafanya ujue kuzuiliwa kwako sababu uko na nguvu kidogo. Unajua mtu ako na nguvu kidogo si atazuiliwa? We mwana, Bwana asifiwe. Mtu aliye na nguvu kidogo anafanyaga nini? Anazuiliwa. Lakini kile kitakachokusaidia ni hii, lakini umelishika neno langu wala haukulikana jina langu. Usikane jina la Mungu. Tusimame na hilo jina. Ni kweli nguvu zako ni kidogo. Nguvu za kuingilia hiyo mlango ni kidogo sana. Hatuna nguvu nyingi sana. Hata nani anaitwa Gideon aliambiwa you have a strength. That is in the book of Judges chapter number 6 verse 14. Ndio inasema hivyo. Ya kwamba nguvu zako hata kama ni kidogo utaweza kushinda, utaweza kupigana. Enda na hizo nguvu kidogo uko nazo. Mungu amefungua mlango wa kupatia wana wa Israeli ushindi. Lakini yule anaambiwa, anasema mimi sina nguvu. Kweli ama sio kweli? Mwathani agocwo. Niangalilie jirani yako muulize, do you have a strength? Mwambie uko na nguvu, muhubirie uko na nguvu kidogo. Uko na nini? Uko na nini? Na nguvu kidogo. Uko na nguvu kidogo. Lakini shika neno la Mungu. Shika neno la Mungu. Hallelujah. Ushike nini? Neno la Mungu. Inasema nini? Is it this one? One. Tusome inasema. So he said to him, Oh my Lord, how can I save Israel indeed? My clan is weak in the Manasseh, and I am least in my father's. For 16, weka. And the Lord said to him, surely I will be with you, and you shall defeat Midianites as one. 17 nasema nini? So he said to him, if now I have found favor. Weka, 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 weka. Is it 10? Go with the strength. Weka. Is it 14? Hebu jaribu 14. Yes, this is the thing. Inasema 1, 2, 3. Tusome hii inasema. Then the Lord turned to him and said, go in your might of yours And you shall save the Israel. Kuna version isemaga, sijui kama uko nayo, go with the small strength that you have. Kila mtu ako na nguvu zake. We are not equal. We are not equal. I pray today that you may receive the strength. Are we together? Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kwa dakika hizi zimebaki chache, nataka tuambie Mungu. Kwanza nataka tuambie Mungu, Father, forgive us. Tusamehe kwa sababu hatukupitia ule mlango uliyetupitia tupitie. Hatukusimama vile ilivyopaswa sisi kusimama. Tulianguka kwa njia moja na nyingine. We were diverted. Ile mlango ulifungua, tunaomba utusamehe. Sababu hatukuamini wewe, hatukufanya vile inavyopaswa sisi kufanya, hatukushikilia jina lako, hatukushikilia neno lako. Tusamehe. I want us we start there. Bwana asifiwe sana. We cannot justify ourselves. I want us we start there. Tutubu mbele za Bwana. Jambo la pili, tuambie Mungu. Naomba Mungu ule mlango ulioufungua, naomba ufungue macho yangu niweze kuuona. Ule mlango Mungu ulifungua, naomba macho yangu ya kiroho na ya kimwili iweze kuiona. Mlango ucio tuone. Uone mlango ucio riki. Uone mlango hiyo ya kuinuliwa kwako. Uone huo mlango wa kufanikiwa kwako. Uone huo mlango ambao Bwana alifungua. Kuna mlango Mungu alifungua. Kuna mlango Mungu alifungua mahali, lakini unaendelea kuteseka. Kuna mlango wa fedha ulifunguliwa kwa hii church, lakini unaendelea kuteseka. Kuna mlango wa kufanya hii church tu one day ukute yote imebadilika, kwa sababu kuna mlango wa Mungu mahali. Mungu afungue huo mlango tuuone tena. The Lord may open us our eyes. Number 3, tuna adui ambaye anayekuzuilia. Tuondoe all the adversities. Tuondoe adui aliyesimama. Adui hao wengi, Mungu adilu na wao. Tudilu na wao kwa jina la Yesu. Are we together? Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo tutapata ushindi katika jina la Yesu. Are we together? Inua mikono yako mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Just tell God, just plead with God. The Lord may forgive us. Tusamehe Bwana. Ule mlango pengine tuliignore, ule mlango hatukutii, hatukufanya vile inavyopaswa. Kwa jina la Yesu, in the name of the Lord Jesus. Shalabaganda rabazika, makatolobozika, ribashanda labazaya. Kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Bwana, kwa nguvu za Mungu, katika jina la Yesu. Shalabaganda lamazika, likatolobozika, ribashanda labazaya, rikapatolobozina. In the name of the Lord Jesus, in the name of the Lord Jesus. Tunaomba Bwana ukatusamehe siku hii ya leo. Kila mtu uweze kutubu. Just tubu tu mbele. Just tubu tu. Mwambie Bwana, ni kweli ulifungua mlango, sikuona umdhahiri, sikuona umuhimu wake, sikufanya vile inavyopaswa. Naomba unisamehe katika jina la Yesu. Shalabaganda ramazika. Shalabaganda lamazika, tabaganda ribazelia. Sheketerina maganda rabazika, kwa jina la Yesu. Nitakaze Bwana, nitakaze siku ya leo, nisamehe Bwana. Machukizo ni mengi niliyofanya, nikapitia milango ambao haifai, nikatembea mahali ambapo hakufai. Bwana, sikuona umuhimu wa ule mlango uliofungua, naomba unisamehe. Mlango wa pesa uliofungua, I didn't take it seriously, oh God. Shalabaganda lamazika. Sometimes, brethren, hatukuchukua seriously mlango uliofunguliwa na Bwana. We did not take it seriously. Tuliona tu ni kawaida Bwana amefungua. We did not take it seriously. My Father, my God, forgive me, Lord. Rikapakatala bazaya. Ribashata na mazika lakatala baganda. Sikustahili kuwa ninateseka Bwana, lakini makosa ni yangu, makosa ni yangu, makosa ni yangu, makosa ni yangu. Makosa yangu niliyafanya, machukizo Bwana niliyafanya, nikafanya isiyofaa, nikafanya vile iliyo isiyofaa. Rikapakatolobozika Ninaomba tu unisamehe. Naomba tu nisamehe Bwana. Ninaomba tu nisamehe Bwana. Naomba tu nisamehe. Mlango wa fedha uliofungua, and I did not seek seriously. Ninaomba tu nisamehe Bwana. Hii ni mlango ulifungua. Mlango wa fedha ulinifungulia. Mlango wa fedha ukaleta watu walio na fedha. But I did not take them seriously. Nisamehe Bwana. Nisamehe siku ya leo. Mlango wangu wa kuinuliwa Bwana, sikuchukua seriously Bwana. Ninaomba unisamehe. Hii mlango uliofungua. Oh, shalabaganda ribazelia. Limaganda ramazika. Libashalabayanda ribazelia. Libaganda ramazika. Libalabashanda ramazaya. Shalabaganda rimazelia. Shalabaganda rimazika. Rikapakatolobozida. Libashalabaganda. Ni mlango ulifungua. Ni mlango ulifungua. Wachana na yetu. Ni mlango ulifungua. Likatarabaganda libazelia. Limashanda rabazika. Libaganda ramazaya. Rikatarabaganda limazelia. Bwana, huu tulifungiwa milango.